Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya DarLiveTrends, karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili wewe wa kwanza tu kupata zile update zetu za mastaa wetu wote wa hapa Afrika lakini pia worldwide, unachotakiwa ni kitu kimoja tu, na kitu hicho bwana ni kusubscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification zetu ili uweze kuwa wa kwanza kujinyakulia zile habari zote za mastaa wote hapa Afrika lakini pia worldwide. Uko na mimi mtangazaji wako Miss Kidze, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea yale maudambu udambu yote yanayo trendi katika mitandao yetu, na wewe ni mtu wa kwanza kukuletea kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaweza kutusupport sisi na unaweza kutufanya sisi tunazidi kukuletea yale maudambu udambu. Lakini pia tukumbuke kwamba leo nataka nikuletee habari inayohusiana na msanii kutoka pande hizi za Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Diamond leo amekuja na nini bwana? Diamond ni mtu ambaye ana mambo mengi sana, tunaona mambo mengi sana aliweza kutokea hapa juzi kati. Tulimwona mwanadada Zari aliweza kudondoka hapa Tanzania na hatimaye aliweza kuwarudisha watoto kwa baba yao, na tuliona furaha iliyotanda katika familia ya Diamond. Lakini pia tuliona mambo mengi sana yaliendelea kati ya Diamond na mwanadada Zari. Lakini bwana, kutokana na mambo hayo Diamond pia yameweza kumfanya awe na huzuni kidogo baada tu ya kuwaona wale watoto wake ambao aliweza kuzaa na Zari. Lakini mwisho wa siku naye watoto wale walivyoondoka, alitamani na katika kichwa chake aliwaza sana, na alitamani pia familia kutoka pande zile za Kenya kwa mwanadada Tanasha, na yeye siku moja angeweza kufanya hivyo, yani kwa maana ya kwamba angeweza naye kumleta mtoto Naseeb Junior kwa baba yake kama alivyoweza kufanya Zari kwa watoto wake. Lakini pia Diamond anaendelea kusema kwamba anaumia sana na anawaza sana na anamwazia sana mwanae Naseeb Junior kuliko kitu kingine chochote. Na anawaza kwa nini? Anawaza kwa sababu hatarajii na wala hajui kama atapata nafasi hata kidogo ya kuwa na mwanae Naseeb Junior, kutokana na vile ambavyo mama yake kwa sasa hivi anaendelea na yale mambo ambayo anahisi kwake ni sahihi. Lakini pia Diamond ameendelea kusema kwamba anatamani sana kuwa na mwanae karibu na anamwazia sana mwanae Naseeb Junior kwa sababu anatamani familia yake iwe karibu na yeye muda wote, watoto wake wote wawe na mahusiano mazuri na baba yao. Lakini kwa Tanasha imekuwa ni ngumu sana kumfanya Naseeb Junior awe karibu sana na baba yake. Hatujui ni kwa nini mwanadada Tanasha Donna sasa hivi amekuwa ni mgumu sana yeye kuwa karibu na Diamond, lakini pia kumruhusu hata mtoto awe karibu na Diamond. Hatuwezi kujua, kila mtu ana sababu yake, na panapo sababu basi kila mtu hawezi kuwa na pingamizi. So kama alivyosema Diamond ya kwamba kutokuwa karibu na Naseeb Junior kwake kunamuumiza sana sana sana, kwa sababu anashindwa kusimama katika nafasi yake ya baba vizuri, kwa sababu ya kutokuwa karibu na mwanae ama kuwa mbali na mwanae, na sababu hizo zinasababishwa na mwanadada Tanasha kutokubali kurudi kwa Diamond, na mwisho wa siku humfanya yeye na mwanae kuwa mbali zaidi, na kitu hicho kinamuumiza sana Diamond kwa sababu anampenda sana mwanae, lakini haina jinsi na hana jinsi kukaa mbali na yeye kwa sababu mama yake ndivyo anavyohitaji kwa sasa hivi, ya kwamba hahitaji kuwa na Diamond tena karibu, na hivyo pia hahitaji hata mwanae kuwa na Diamond. Lakini vitu hivyo vinaweza kumuumiza sana Diamond na vinaweza kumkosesha amani. Na pia Diamond ameamua kufunguka na kusema kwamba kuwa karibu ama kutokuwa karibu na mwanae kunamfanya anajisikia vibaya sana, kwa sababu anashindwa kusimama katika nafasi yake ya baba kama baba wengine. Hivyo humfanya Diamond kutokuwa na amani na kujisikia vibaya sana kutokana na kutokuwa karibu na mwanae Naseeb Junior. Hivyo basi kama anavyosema Diamond ya kwamba yeye na Tanasha Donna wao ni wapenzi ambao siku zote hawatoweza ama hataweza kumsahau, kwa sababu tunaona Diamond anaweza kumkubali sana Tanasha Donna kuliko baby mama yake yoyote ile yule ambaye aliwahi kuwa naye. Na siku zote Diamond anasema yeye ni mwanaume ambaye anamkubali sana ama anampenda sana Tanasha kutokana na baadhi ya sifa ambazo ameweza kuzisema kwamba mwanadada Tanasha ni mwanadada ambaye anajielewa, ni mwanadada ambaye ana heshima zake, ni mwanadada ambaye ana struggle, Ni mwanadada ambaye hanaga skendo skendo. Hivyo basi sababu hizo ndo zinamfanya Diamond mpaka hivi leo anaweza kumkubali sana mwanadada Tanasha Donna kuliko baby mama yake wengine yoyote yule. Na maneno hayo bwana Diamond ameweza kufunguka na kusema kwamba bado ataendelea kumpenda Tanasha Donna kwa sababu ni mwanadada ambaye anajielewa sana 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 kuliko baby mama yake yoyote yule ambaye aliwahi kuwa naye, na bado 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 hajakata tamaa kwa Tanasha Donna kwa sababu bado anampenda sana kutoka moyoni. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Tanasha Donna ya kwamba kwa sasa hivi hafikirii wala hawazi kurudi kwa Diamond kwa sababu sasa hivi ni mwanadada ambaye ana struggle sana kufanya muziki wake unaenda mbele zaidi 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 kuliko kitu kingine chochote. Lakini pia amesema sasa hivi ana struggle sana kutokana na mambo yake hadi pale atakapokaa sawa, japokuwa hajatuambia ya kwamba hatorudi ama atarudi kwa Diamond, lakini ameweza kusema ya kwamba kwa sasa hivi hawezi kutarajia chochote wala tusitarajie chochote sisi kama Tanasha Donna atadondoka leo ama kesho hapa TZ, yani kwa maana ya kwamba ataweza kurudi kwa Diamond, lakini hajasema chochote ya kwamba hatorudi ama atarudi, bali amesema tusitarajie kwa hivi karibuni. Hivyo basi maneno hayo ya Tanasha Donna yanamfanya yeye sasa hivi aweze kuendelea na kufanya muziki wake uweze kuenda mbele mbele zaidi, azidi kupiga hatua zaidi kuliko hapa alipopiga hatua sasa hivi. Anasema safari yake ya muziki ndio kwanza amepiga hatua, bali hajafika, na ndio maana hawezi wala hatarajii kwa sasa hivi kurudi kwa Diamond. Hivyo basi kama alivyosema Diamond ya kwamba mwanadada Tanasha ndiye mwanadada ambaye kwa sasa hivi anampa tabu sana, anamwazisha sana kutokana na upendo ambao yupo nao juu yake. Na hivyo basi Diamond ameendelea kusema kwamba bado anazidi kuumia kutokana na mahusiano yake kuharibika kati yake yeye na Tanasha, kwa sababu Tanasha ni mwanadada ambaye ndiye mwanadada wa kwanza ambaye anaweza kumpenda kutoka moyoni mwake kuliko baby mama yake yoyote yule. Na anasema, anaendelea kusema kwamba ataendelea kumpenda Tanasha kwa sababu ana sababu zake special za kumfanya yeye anazidi kumpenda, na Tanasha anazidi sana kumuumiza Diamond kwa sababu mwanadada Tanasha ni mwanadada ambaye ana sifa zake nyingi nyingi kibao ambazo kila mtu anazijua jamani. Japokuwa Diamond ameelezea zile chache, lakini sifa zake muhimu na hisi zipo moyoni mwake. Amesema ya kwamba mwanadada Tanasha ni mwanadada ambaye anajielewa, ni mwanadada ambaye ana hekima, ni mwanadada ambaye ana struggle, ni mwanadada ambaye hanaga skendo skendo. Hivyo basi hizo ndizo baadhi ambazo sababu ambazo zinamfanya Diamond na Tanasha Donna hawataweza kutengana, na atazidi kumpenda zaidi na milele na milele.
Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho umeweza kuambiwa na Miss Kidze? So ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia kuweza kufanya ama kuweza kuandika lugha fulani hivi ambayo itaweza kwenda sawa na kila mtu. So hakikisha kwamba unatumia lugha ya kistaarabu sana, ili mradi kila mtu akiona comment yako aweze kushawishiwa na aweze kukufuata ama kukuambia chochote kile kitu. Lakini pia usisahau kusubscribe, kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.